Hawa ni baadhi tu ya wabunge vijana ambao wanaelezea wenyewe sababu iliyowasukuma kuingia katika jukumu la ubunge.
Kwa vijana ni sehemu ya mwendelezo wa kundi kubwa lililoingia miaka 20-25 nyuma iliyopita. Utakumbuka hata wazee tunaowazungumza leo, umemwona mzee Chenge pale ameingia humu akiwa toka mwaka 93. Unaweza kuona yuko Richard Ndassa. Hawa wameingia miaka ile 93 95, walikuwa vijana kama sisi. Kwa haya mambo yanakwenda na wakati. Mwaka 93 ukichukua mpaka leo karibia miaka 20 na kitu, wako waliokaa miaka 25 humu, wako waliokaa miaka 30. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa kizazi hiki, ni zama za kizazi chetu. Ndio maana unaona leo tuko kwa wingi sana kwenye bunge.
Vijana kuwepo wengi si jambo la bahati mbaya, kwa sababu unajua katika sisi ambao tumepata nafasi ya kusoma historia kwamba kila baada ya miaka 10 maisha ya binadamu yalivyo yana tendency ya kubadilika, na ndivyo ambavyo katika kila uongozi. Kwa lugha nyingine ni kwamba kipindi hiki ndio kipindi ambacho sasa generation moja ambayo sasa niseme ile generation ambayo ilikuwa wanaishi nayo wakina Jakaya Kikwete na wenzake ndiyo ina phase out, na kwa hiyo kuna generation mpya ambayo inataka kuingia, na generation mpya inayoingia ndio generation yetu sasa sisi ambao tuko katika umri huu, na ndio maana unaona kwamba wengi ukiwaangalia, angalia watu kwa upande wa upinzani, angalia watu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vyote ambavyo vipo katika uwakilishi ndani ya bunge, ukiangalia sura mpya zilizoingia nyingi zao zinafanana.
Na kwa kweli tumetumwa hapa na wananchi, tumepita katika njia ngumu sana kufika hapa. Ni waahidi wananchi tu kwamba tutasimama imara katika kutetea hoja zote zinazohusu maisha yao, kwa kujenga hoja kwa nguvu zote, ili wananchi wa nchi hii wanufaike na rasilimali nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amelijalia taifa hili.
Sisi ambao tumepata dhamana leo ya kuwa wabunge na hasa kundi la vijana, tuna wajibu mkubwa sana, kwa sababu tunaakisi jamii yetu ni ya namna gani. Na ukiangalia takwimu za nchi yetu, zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ni vijana. Maana yake ni kwamba sisi tuna wajibu mkubwa wa kuweza kufikia matarajio ya sehemu kubwa ya jamii.
Bunge la 11 ni miongoni mwa mabunge tofauti kabisa duniani. Tunatarajia kuwa ni bunge la kipekee kwa sababu tumeingia vijana. Mimi naizungumza hapa ni mbunge wa Mtwara mjini kupitia chama cha wananchi CUF. Kimsingi ni bunge la kwanza tangia historia ya Tanzania imeanza kuingiza wabunge wengi wa upinzani, tena wengi wao tukiwa ni vijana. Kwa hiyo tunatarajia spika aweze kutumia busara, aweze kutumia kanuni na taratibu ikiwemo sheria ili kusimamia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wananchi waweze kupata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwetu.